Wengine matusi, wengine wanachosema ni dharau tupu. Hiyo ni dalili ya kutupeleka mahali ambapo hakuna amani. Ndugu wa Tanzania, kiongozi ambaye anakuja kumwombea kura hapa ni kiongozi ambaye ana uwezo wa kukusanya rasilimali za nchi hii na kuziweka pamoja na kuzipeleka kwa Watanzania wenyewe ziwanufaishe. Usipate kiongozi anazungumzia rasilimali tayari ashaanza kutuambia rasilimali hii itamleta fulani aje atunze. Yaani wewe mwenyewe unajiona ufai kutunza rasilimali hiyo mpaka ulete mtu kutoka nje.
Lakini Waziri Mkuu, hapa ulipo mimi ni mwenyeji na mimi ni mfanyabiashara wa Nduru. Nduru, Mheshimiwa Waziri Mkuu, inaitwa Choroko. Kwenye jimbo la Mazuri, hii ndio senta kubwa ya kibiashara. Uongo ndugu zangu? Na kwa kuwa wewe Waziri Mkuu ndio unashughulika na wakulima, kazi ya hapa kulima, kwa Kiswahili kulima. Tunalima choroko, tunalima kunde, tunalima mpunga, au unasema uongo? Sasa Waziri Mkuu wewe ndio mwenye hela, na ili eneo ulipokaa hapa panaitwa sokoni, si ndio? Waziri Mkuu, ikikupendeza, ili 2025 tukirudi, weka soko la kibiashara hapa la wakulima kubwa kabisa la Kigosi. Na hizo hela unazo wewe, kwa sababu sisi tuko bungeni. Nitakusindikiza kaka yangu, twende tukamlilie waziri mkuu.